Habari zenu, najua watu mko sawa, sisi tuko salama na BabaJimmy. Tunatembea kidogo kidogo. Najua gari itapiga kelele, microphone hakuna. Lakini tunasafiri, tumetoka nyumbani, tunaenda mbali. Watoto wako na ruhu, grandma tumemwachia sasa wajukuu.
Yep.
Tumemwachia, tulitoka nyumbani saa 9, saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 10 na 50, 50, 54.
57.
Ni 54.
Oh, masaa ya gari na ya simu ni different.
Ni different. Sasa lakini si ya gari nayo inasema tu 454. Oh.
Yeah, hiyo inasema 4:57 yote.
Na hapa chini iko right. Na hii gari inajichanganya. Sasa sisi tuko wazima, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunaenda mahali, tunaenda, unajua tumepatanga mabaiskeli mingi mingi.
Eh,
BabaJimmy wacha awaeleze.
yep. Yeah, sasa hapa unajua kitu moja ambayo tunatumianga hapa Amerika inaitwa Facebook Marketplace, na hiyo huwa inasaidia ukitaka kuuza kitu ama saa zingine ukitaka kubadilishana, juu sio lazima tu soko, juu mnakutana na watu karibu na wewe. So mimi niko na baiskeli moja, waonyesheko tuone tafadhali.
Ndio hiyo hapo.
Kuna kabaiskeli ika hapo, sijatumia tumia sana juu tuko na zingine zetu wenye tunapenda tunatumianga. Sasa hiyo nimeamua nataka kubadilishana nipate kitu 3D printer ya kutengeneza vitu. So nilitafuta wengi wa 3D printer na nikawatumianga message, mnataka kubadilishana na baiskeli? Mnataka kubadilishana na baiskeli? Wengi hata hawajibu ama wanakataa, lakini kuna wachache walikubali. Sasa nikapata moja mwenye ako willing kubadilishana, so ndio tunaenda na Mama Jimmy kubadilishana, nimpe hiyo baiskeli anipe 3D printer. Mama Jimmy unanikata uso sana.
Nakukata sana.
So ndio tuko tunaelekea mosmos tu polepole
Yeah.
liwe liwalo.
Tunaenda, unajua sisi tulipata baiskeli mingi, sijui ni 8 ama 7. Si hata zingine siku hizi anakataza tu, bado anamtaka kumpea zingine anawacha.
Ni mingi hata sijui ngapi.
Sisi tumepata mingi, sijui ilikuwa namba 3 ama ngapi, sikumbuki. Hii nayo ilikuja kitambo pia. Sijui tuliendesha tu kujaribu nini mara ya kwanza hivyo, alafu tukaweka venye tuliweka. Sasa imekaa tu kwa nyumba, tutaka kuuza nini, ikakaa tu hapo. Tumeamua tubadilishane na kitu fulani, kitu inaitwa 3D printer.
Ati nini?
Inaitwa 3D printer. Yeah.
Eh, hivyo.
Ulimi?
Iko sawa.
Yeah, hiyo inaitwa hivyo. So tuko tunaenda kubadilishana, alafu hiyo kitu tunafikiria tukuje tufanye nayo kitu mzuri, tunataka kujaribu kama inaweza tengeneza vitu. Unajua hiyo 3D printer hiyo inatengeneza vitu kama inaweza tengeneza pipe, si ndio?
Eh?
Hata vikombe ya plastic zinatengeneza.
Unaweza, sijui kama itakuwa mzuri ya kutumia lakini unaweza.
Sasa tunajaribu ikuje tufanyie naye testing, tutengeneze vitu kidogo, tuone kama itakuwa sawa, Mungu akipenda. Mungu akipenda tujaribu tena tupate ingine mzuri, hivyo tutajaribu.
Yep. No.
Sasa lakini saa hii weather hapa ni mbaya, na huku ni kama ni mzuri, snow sio mbaya, ama hapa walitoa ni kama ina melt.
Hapa pengine imemelt.
Na nyasi tena inakaa mzuri, huku inakaa mzuri.
Eh.
Tumetoka nyumbani ni kama 2 hours and a half karibu.
Ni kama 2 hours saa hii kutoka nyumbani.
2 hours.
Yep.
Ama inaonyesha time ya nyumbani gari, sijui.
Ah, ni same tu. Ni venye imekosea madakika tu peke yake.
Sasa huku weather ni kama huku mahali inakaa vizuri. Kwetu huko ni white white white, yani snow compound tu ni white. Ukiona tu ni
Eh, lakini imeanza kumelt saa hii.
imeanza kumelt.
Imeanza kumelt.
Sasa imeanza kuwa afadhali. Na barabara ndio hiyo, ndio ukiiona.
Onyesha hapo huko kando tuone.
Kwa mamiti ndani ndio bado iko.
Eh, snow ilikuwa imefunika sana.
Ukiona kwa mamiti ndani ndio unaweza ona iko. Lakini sisi tuko tunaenda na mpenzi wangu. Sasa ni kama tunaenda tutakula sapa huko juu itakuwa.
Yep.
Sipendi kuacha.
Pate time.
Na hiyo dia waliigonga wakaponda sana.
Aya, ati wewe sijui nini
Unajua mimi sipendi kuachia watu wenye siamini kando na familia. Unasikia? Kwetu familia ambao wamenizaa mimi na familia kina BabaJimmy wanakuwa free. Lakini tu mtu yoyote tu hata kama nimemtrust kabisa. Hata kama ni tu ni rafiki wa karibu nini nini. Na hiyo kwangu.
Ah, wewe si wa trust sana, lakini ni ukweli. Unajua wengine wana trust watu kulea watoto wao na tena watoto wanapata mashida sasa. Unajua wengine wana si wazuri, si wote ni wazuri.
Sasa hao huwa nawaacha huko wanakaa huko tunaenda. Lakini tena kuwaacha muda mrefu kwangu tena ni ngumu. Labda kukaa tu nao kiasi nini hivyo. Na siku chache si mbaya. Muda mrefu naweza wamisi sana. Natumai waacha mahali wakakaa hata 24 hours kweli.
Hata sidhani.
Sidhani.
There are police reported ahead.
Hatujawahi waachia watoto wetu hata 24 hours. Inakuanga mostly labda ilikuwa mchana tukienda shopping huko Kenya tukiachia nini dada yangu ama wazazi wangu, ama tukienda labda kama sapa venye tunaenda usiku hivi, alafu kesho yake asubuhi wanakuja nyumbani hivyo tu.
Eh, yep.
Sasa sisi wacha tuende kasafari, tuone kasafari vile katakuwa. Mniambie idea ya contents. Hiyo ndio naambianga watu walipea idea zingine. Nimefanya karibu zote yenye umesema morning routine, sijui ati Q and what Q&A.
Ulifanya Q&A?
Nilishafanya. Hey, nilishafanya zote.
Ni mzuri.
Sasa mnipee content zingine juu naona watu wamefurahia content. Siko ukinipea idea ya kupika chapati, nilisema ati chapati nimepika leo, nimepika chakula mbaya. Kumbe ukitaka
Hey, lakini we naye ulisema tu ni kama ulitaka tu kuambia watu.
hakuna. Unajua, najua nilimesi sana kwa jikoni, haikukuwa mzuri venye nakuwa nafanya time nyingine kwa jikoni kupika. Unajua saa zingine umechoka, unataka tufanya haraka haraka initoke, haraka initoke.
Nataka ufanye tu haraka ikutoke.
Alafu unajua uzuri ni kitu yenye nilikuwa naogopa watu wataongea sana ni hiyo kuku. Hiyo kuku ilikuwa vipande mpaka ilinishinda kukaranga, hata karibu ningetoa video yake. Na hiyo kuku
Na ilikuwa tamu.
unajua kitu ya kushangaza si kuweka chumvi.
Ilikuwa tamu sana.
Na kama ningeboil sana muda mrefu style ya ile zile za Kenya kwetu, singekuwa mbaya, ingekuwa tu uchi.
Sijui.
Si unakumbuka tuliweka tu kidogo ile ya kumarinate, tuliweka hiyo, unajua hiyo maji kidogo tu hiyo ndio nilitumia kuboil.
Eh, tuliweka tu kidogo. Hiyo maji kidogo tu hivi.
Peke yake sikuani. Na unaona venye ilikuwa soft kuku ya hapa.
Kuku ya hapa ni soft.
Wazungu ni soft.
Hapa kuku ni soft, haifai nini. Haifai upike muda, ni kama ukipika muda na ita nini? Itayeyuka tu sana.
Inakula chakula gani kwani?
Yeah?
Kwani ni chakula ama ni nini? Mbona hapa?
Haifanyi kazi, haitembei tembei sana. Inakaa tu ikilendala hapo.
Oh.
Ikitoya. Na inafaa ubebe kwa vizuri mama Jimmy.
Sasa kuku za hapa zinatoea, ndio maana nyama yake ni sijui nifinye aje kamera.
Eh. Machimo, unajua mkono inachoka, hana mahali pa kutega, sasa muelewe tu.
Mkono unajua sijazoea, sipendi hata sasa time nyingine naomba BabaJimmy anisaidie kurekodi.
Eh, hata mimi nachokanga kubeba simu. Ni ngumu ubebe tu hivi muda mrefu. Eh. Sipendangi sana.
Hii ni Baba Jimmy's voice nachokanga. Umechoka kuendesha.
Nini hiyo?
Kuendesha.
Si sana. Kidogo tu, hii safari hata si ati mbali sana.
Karibu kuna zenye utapata, lakini bei naye inakuangako juu.
Na hapa ni kama watu wamezoea tena kunini kuenda tu safari ya mbali mbali.
Ya hapa wamezoea nafikiri.
Nimezoona kama sijui sababu hata barabara naye jamu huwezi patapata kama Kenya.
Jam.
Jamu hapa ni kama wameweka
Hapa lakini inafuatana na saa. Unajua sisi hatusafiringi saa ya yenye watu wanatoka kazi. Kile ukipata saa yenye watu wametoka kazi, mahali penye watu ni wengi, pengine jam inaweza kuwa
city, si ndio?
eh, kwa masiti.
City.
Sisi penye tuko haikuingi mbaya sana.
Sisi penye tuko haikuangi mbaya sana kama mahali pengine. Hizi vitu inakuanga ni kwa stima, ni kwa booster ama
Sijui ndege aeroplane tunaona ama nini?
ndege.
Hata sijui.
So sisi tumebakisha minutes kama 17.
Sijajua.
We, tumetoka mbali tu. Ilikuwa 2.5.
Yeah, almost 2 hours 20 something minutes hapo.
So nafikiri sisi guys tuko sawa. Acha sisi tusafiri, tuendelee na safari, tumalizie, tuone what next. Sisi tunawapenda.